وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Ndugu zangu Waislamu, nikianza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza, pia nashahidilia kwamba hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake. Rehma na amani zimwendee mtume, yeye na alize na masahaba wake na Waislamu watayofuata sunna za mtume hadi siku ya mwisho. Nikimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wale wanaofuata sunna za
Ya kumfanya Muislamu mwenye imani atangulize akhera kuliko dunia. Baqauhu ba'da dhahabi dunya, akhera ndio tutabaki nayo baada ya dunia kuondoka. Naam, dunia inaondoka, inaisha, na akhera inakuja. Je, wewe utachukua kinachokwenda au utachukua chenye kuja? Kwa hivyo sababu mbili zinamfanya mwenye imani ajione kwamba yeye ni wa kujitolea kwa ajili ya akhera yake. Kwa hivyo Waislamu, imani anayoisema Allah hapa kwenye hii sura itayomwokoa mwanadamu na hasara aliyowapia Allah ni imani itampa uhakika mwenye nayo kwamba kushughulikia akhera yake anahisi hayo ni bora kwake kuliko kushughulikia dunia yake. Akiwa na moyo kama huyo, amesalimika hasara aliyowapia Allah kwenye hii sura. Lakini bado anaona dunia ndio bora, na bado nguvu zake zote anazitumia kwa dunia, mavuno yake yote anavuna kwa ajili ya dunia, majengo yake yote anajenga kwa ajili ya dunia. Huyo sio miongoni mwa wale Allah amesema illa alladhina amanu wa amilu. Mabadiliko ya ajabu katika maisha ya mtu ambayo ukimtazama huyu wakati huyo alikuwaje na wakati wa imani yake alikuwa kwa sura ipi. Hayo mabadiliko ndiyo yanaileta imani hakika ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba itamsalimisha mtu na hasara iliyoapiwa au aliyoiapia Allah kwenye sura Al-Asr, illa alladhina amanu, illa wale walioamini wa amilu salihat, na wakatenda mema, wakatenda mazuri, imani yao ikawasukuma kutenda mazuri yanayomridhisha Allah, yanayookoa nafsi zao na adhabu ya moto wa Jahannam, yanayosalimisha nafsi zao kwa Allah, waepukane na adhabu ya moto wa Jahannam, wakaishi katika hali ya kutenda mema kwa kukimbia moto wa Jahannam. Hao ndio wamesalimika na hasara iliyokuwa Wakahusiana haki, wakahusiana baina yao haki,
na wakahusiana subira. Hao ndio watakuwa wamesalimika na hasara hiyo. Kifungo hiki
kuhusiana haki na kuhusiana subira
nacho ni kifungo kikubwa kabisa kinahitaji muda.
ambacho
Allah atujalie tutapata fursa ya kuja kuonyesha
kina nani hao
waliohusiana haki na wakahusiana subira.
Atujalie
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa miongoni mwa wale ambao Allah amewatoa katika hasara wale ameapa kwamba katika hasara.
ya Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin.
Sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulihi al-amin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadi wastanna bisunnati ila yaumiddin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na uzito wa sura hii ambao tunaiona ni fupi sana na tunaisoma mara kwa mara, lakini ni sura nzito, imebeba maana nzito, imebeba maana nzito. Wewe maisha yako, maisha yangu, Allah ameapa kwamba yamo ndani ya hasara, yamo ndani ya hasara. Naam, kila mtu maisha yake yako ndani ya hasara, isipokuwa hawa aliotaja Allah, waliomwamini Allah. Je, umefikiria maana hii na ukajifikiria, je, wewe tayari umejitoa katika hasara hii aliyoiapia Allah? Ndiye maana Imamu Shafi'i rahimahullah ni mmoja katika maaima wa dini, vigogo katika maaima wa dini. Alimamu Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i akasema maneno yake mashuhuri sana kwamba lau ma anzala Allahu ala ibadihi illa hadhihi sura lakafathu, au kama qala, laiti Allah hangeteremsha kwa waja wake aya zingine za Qur'an isipokuwa hii sura pekee ilitosha kuwaongoza walimwengu, ilitosha kuwaongoza walimwengu, kwa sababu imewachorea njia hasara aliyoiapia Allah, au wajitoe kwenye hasara aliyoapia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujitupa na kujikita miongoni mwa yale aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba watakuwa wameepukika na hasara iliyotajwa. Waislamu, sura hii pekee sawa na fiqh ya Imamu Shafi'i, anaona ilitosha au ingetosha kuwaongoza walimwengu wakaelekea kwa Allah bila kuhitaji sura nyingine, bila kuhitaji aya zingine, kuzingatia aya hizi tu pekee zingeliwatosha kuongoka. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kudiriki na kuelewa na atupe moyo wa kuwa na mabadiliko katika imani zetu, ziwe ni imani za kututoa tulipokuwa, itupeleke kwenye sehemu zingine, sio imani ya mtu alivyokuwa kabla ya Uislamu na alivyo Muislamu hakuna tofauti. Sio hiyo imani inayosemwa hapa, ni imani inamtoa alipokuwa mwanzo na aliko leo, tofauti ionekane, au alivyo yeye kama mwenye imani na yule asiyekuwa mwenye imani, paonekane tofauti baina yao. Na ikiwa ni imani kama hiyo, itamsaidia na itamtoa sehemu hiyo mbaya ambayo itakuwa ni sehemu ya kumzamisha. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotufanyia hayo alituwekea sababu na nyakati za kuzinoa imani zetu na kuzitengeneza imani zetu na kuziboresha imani zetu, hinan baada hin, wakati baada ya wakati. Ni juu yetu kuzifuatilia nyakati hizo na kuzisubiri nyakati hizo kwa shauku na hamu ya kupata mabadiliko katika maisha yetu. Nyakati ziko mbele yetu, ndugu zangu Waislamu, ni nyakati za kutengeneza roho zetu na kusafi roho zetu. Mwezi wa Shaaban na baadaye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni siku ziko mbele hizo.
Shauku ya Muislamu yatakiwa iwe kwa minajili ya kujiandaa ili aweze pengine kwa uwezo wa Allah
moyo wake ukapata nguvu itayepelekea mabadiliko hayo kwenye maisha yake, yatayemtoa kwenye hasara hii tumeielezea, yampeleke kwenye furaha na starehe ya maisha ya akhira. Au tujalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala al-hadi al-bashir kama amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allahi azza wa jalla wa hubban li rasulihi naqul: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن أربعة خلفاء رسول الله وهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة من العشرة المبشرين بالجنة، وعن جميع الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، واجعلنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واحم حوزة الدين يا رب العالمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.